E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Paula bwana, unaambiwa sasa hivi ni kama vile kapagawa. Watu wanasema Paula ni kama vile kapagawa kwa sababu anatumia sasa hivi nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba anamuumiza RAYVANNY, kuhakikisha kwamba bwana sasa hivi yuko sambamba na HRMONIZE. Paula bwana, jana niweza kukuletea story kwamba bwana, baada ya kuona RAYVANNY karudi kwa Fahyma, Paula naye akarudi kwa nguvu zote kwa HRMONIZE, kwa sababu pale awali Paula alikuwa hamkubali HRMONIZE. Paula alikuwa hayuko upande wa HRMONIZE. Paula alikuwa hasapoti penzi la HRMONIZE pamoja na mama yake Kajala Masanja. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema kwamba Paula bwana anafanya hivyo kwa sababu yupo katika mahusiano na RAYVANNY. Lakini vile vile tulikuwa tunaona RAYVANNY akitoa wimbo, basi unakuta Paula anapost, anasupport na nini. Kwa hiyo watu kwa matendo kama yale wakawa wanasema okay, kumbe watu wako kwenye mahusiano. Unaona bwana. Na Juma Lokole pia akaja akasema kwamba bwana, ni kweli Paula amerudiwa na Fahyma, amerudiwa na RAYVANNY na wanashinda wanakichikichu kwenye gari lakini baadaye Paula anarudishwa nyumbani. Juma Lokole anakuambia Fahyma bwana yuko anahangaika, anasema mara oh ana mimba ili tu arudiwe na RAYVANNY, lakini ndo hivyo RAYVANNY kakaza kweli kweli atake kumrudia Fahyma na amemrudia Paula. Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Lakini bwana, siku ya jana RAYVANNY akaamua kukata mzizi wa fitina kwa kuweza kumposti Fahyma kwenye akaunti yake ya Snapchat. Watu wengi woyo wakashangilia kweli kweli timu Fahyma, lakini vile vile wakamzomea kweli kweli Juma Lokole na kumzomea kweli kweli Paula, ambao alikuwa anazusha maneno kwamba RAYVANNY kamrudia Paula. Sasa hivi Paula jana aliweza tu kuandika aliweza kuanza kuposti video ya HRMONIZE akiwa anacheza ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ameloa. Alafu akaja akasema kwamba nyie hivi mko tayari kwa huu wimbo mpya? Anasema babangu anajua mpaka anajua tena. So watu wakasema he, leo Paula akamuita HRMONIZE baba. Lakini vile vile ukiachilia mbali na hivyo, sasa hivi tena kaweza tena kuposti hapa video ambayo Paula anaonekana akiwa anaimba wimbo wa HRMONIZE ambao ni Deka mwanzo mpaka mwisho. Na hapa unamwona Paula anaanza kwanza kwa kukohoa, alafu then ndo anaendelea na wimbo. Tuangalie hapo jamani video, alafu tuje tuone watu wanasema nini.
Yao yao. Dada ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa. Ringa uone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga. Tena zote ni renji.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Paula amerudi kwa kasi kubwa. Amerudi kwa kasi kubwa kwa HRMONIZE, na timu HRMONIZE wamempokea bwana kwa furaha kweli kweli princess wao. Hapa baada ya kuwa ameposti bwana hiyo video hapa, wadaku wakaja wakachukua na kusema woyo, mambo yameanza kuwa mazito. Hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Paula kuonekana sasa hivi amerudi kwa HRMONIZE kwa kasi. Huyo akaja akasema Fahyma, anza matukio tuone mtu akikaa uchi. Unaona bwana kwamba Fahyma aanze tu matukio kwa sababu huyu mdada sasa hivi kaonekana kapagawa. Kwa hiyo Fahyma akianza pia matukio lazima Paula atakaa uchi, ili mradi yeye tu awe ndo juu. Ili mradi tu yeye awe juu. Huyu akaja akasema kwamba hana hata aibu, mwaka huu jeshi atamla ukweli ukweli. Jamani, mimi hapo sitaki kuongea chochote. Sasa kwamba asipomla niko pale kwa Mfugale nacheza kamari. Sasa kwamba alivyomwaibisha kusambaza utupu wake mtandaoni atawaacha salama, lazima atabaka mama na mtoto. Huyu akaja akasema tu, hey jamani fala. Huyu akaja akasema kwamba wanamkoleza jeshi ajione mwamba azidi kuhonga, hawa wana triki sana hawa mama na mtoto. Sikia maneno ya watu hayo tena jamani, kwamba bwana, kumbe hawa mbinu yao tekniki yao ni wanamkoleza jeshi kwelikweli, ili jamaa aonekana anapendwa, ili jamaa azidi kuhonga kwelikweli.
Kwa hiyo watu wanasema ni trick ya mama na mtoto. Watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hawa bwana Kajala Masanja hana mapenzi ya kweli kwa HRMONIZE, bali ameenda pale kwa ajili ya pesa. Lakini sasa hivi tunaona Kajala pia anavyotumia nguvu nyingi kweli kweli kuaminisha watu kwamba anampenda HRMONIZE no matter what, hakuna anachojali kinachoendelea ulimwenguni. Watu wanamsema vibaya, watu wanamsema vibaya, lakini yeye ana stick kwenye one point kwamba anampenda HRMONIZE. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamaa hata akiendelea kuhonga ni kawaida tu, maana hao hao ndo wanamuingizia mkwanja. Kwa hiyo watapita kwamba kwa hiyo watapita na wataacha na hela na watamuacha na hela zake. Kwa sababu kwamba wewe uone Jeshi ndo anafaidika zaidi, maana wanampa kike na wanasaidia kupromote ngoma zake na anaendelea kupiga mpunga, akiwahonga kidogo ila mambo yake yanaenda. Pia akaja akasema kwamba anateseka sana roho, ogopa sana kushindana na mwanaume. Kwamba bwana Paula anateseka kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu anashindana na RAYVANNY. Huyu akaja akasema maskini wa Mungu ana maumivu makali. Akaja akasema maumivu ya nini sasa wakati anaenjoy muziki mzuri? Kwa sababu kwamba maumivu ya kuachwa unadhani amefurahia hapo alipo. Akaja akasema uone karudi kwa Jeshi, RAYVANNY ya hizi muziki. Anasema huyo Young CEO RAYVANNY aliachwa kitambo mno. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba da, mpira umerudi kwa kipa kwa kasi ajabu. Kwa sababu kwamba kumekucha mpaka kumekucha tena. Kwa sababu kwamba nyie bwana nimempenda Paula ghafla. Akaja akasema mimi pia, kwa sababu kwamba anatumia nguvu nyingi sana, tatizo watu wanaona kama Paula atulize kidogo. Huyo akaja akasema kwamba kapaniki vibaya mno. Kwa sababu kwamba da, eti kapaniki vibaya. Kwa sababu kwa maskini. Kwa sababu kwamba ndio uone leo akaona Faima akapostiwa Snapchat tu anavohaha status na huyo Konde siku zote hata alikuwa gaimbagi nyimbo zake, lakini leo ameamua kuimba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.